Habari ya wewe, mambo ni vipi? So, karibu tena katika session yangu, na leo nakwenda kuelezea bado katika namna ile ya kutoa ufahamu, kujifahamu. Leo nakwenda kuelezea kuijua nafasi yako, kuijua nafasi yako na kujua namna gani ya kukaa kwenye nafasi yako. Kujua nafasi yako kuna namna nyingi. Unatakiwa ujue nafasi yako ukiwa kwenye jamii, ukiwa kwenye familia, ukiwa kazini, ukiwa na marafiki zako. So hili ni muhimu sana. Watu wengi hawajui namna gani ya kujiposition katika maisha, na mwisho wa siku wanaangukia katika lawama. Unaweza ukadhani mtu ni rafiki yako, lakini yeye sio rafiki yako. Hmm? Yule unayemtarajia kwamba yeye anafikiria kama unavyofikiria wewe, sivyo anavyofikiria. Yule unayempa mapenzi na upendo wa dhati kabisa kwa asilimia zote, sivyo yeye atakavyokupa huo upendo. Yule unayemsaidia kipindi cha shida, upo unamsaidia asilimia zote, asilimia 100, sio yule ambaye atakuja kukusaidia endapo utapopata shida. Umeelewa? So wakati haya yote yanaendelea, kuna tatizo linatokea hapa, misunderstanding. Na hii misunderstanding ni kwamba watu hawajui nafasi zao kwa watu wao wa kijamii, wazazi wao, marafiki zao, mabosi zao. Na ndio maana mara nyingi tunakutana na mambo mengi sana kwenye kazi. Kuna watu wanachukulia kwamba bosi ni rafiki. Bosi sio rafiki yako, bosi sio ndugu yako. Ndio maana watu wengi wanazalisha unafiki unafiki. Yaani mtu anajiposition kabisa kwamba yeye nafasi yake ni kutoa unafiki kwa wenzie kupeleka kwa bosi. Kwenye familia vile vile kuna watu hawajui kujiposition. Hata kama mzazi wako, mama yako, baba yako wamekuzaa, vile vile lazima ujue nafasi yao. Wale ni binadamu, wameumbwa kama binadamu wengine, wana mapenzi kama mapenzi wengine. So usije ukaamini kwamba mama yako na baba yako lazima wakupende vile vile unavyowapenda wewe. Haiwezekani, na wao ni viumbe wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue nafasi yako. Mnaweza mkazaliwa watatu wanne, lakini mama mwenyewe akachagua mtu wake mmoja akawa favorable wake, akawa anampenda, wana mahusiano karibu tu, isikume, kwa sababu mama anajua nafasi yake na amemchagua mtu ampendaye. So usilazimishe lazima na wewe upendwe kama anavyopendwa mtu fulani. Hivyo hivyo katika urafiki, umechagua rafiki, umeinvest vitu vingi, urafiki, upendo na kadhalika. Usitarajie rafiki yako naye atarudisha vile ule upendo ulompa. Kwa hiyo lazima utafute namna ya kujiposition, ujue nafasi yako. Huyu ni rafiki yangu sawa, na lazima umjue yeye anakuchukuliaje wewe. Umenielewa eh? Lazima utambue una nafasi gani kwake. Sawa, umeamua mwenyewe kujitolea kwamba wewe umemchagua huyu ni best friend, umemweka katika maisha yako, umemwamini, unampa kila kitu, kwenye shida yake umefika. Sasa yeye asipotokea kwenye shida yako unakasirika, unasema sio rafiki mzuri. Hapana, pengine yeye na rafiki ambaye kama wewe unavyomtetea na mtu wake ambaye akiwa na shida anafika, akiwa na tatizo lolote anamsaidia. So lazima ujue namna gani ya kujiposition katika jamii. Usiochukulia watu tofauti, usiinvest chuki kwamba jamaa ulimkopesha lakini yeye hakukopesha wakati una shida. Hapana, kila mtu ana mtu wake. Umenielewa eh? Kukopesha sana haina maana kwamba na wewe utakopeshwa sana unapokuwa na shida. No. Umenielewa? Hilo ni tatizo la kwamba kuto kujua nafasi yako. Mm? Kusaidia sana kwenye shida za watu haina maana kwamba na wewe ukiwa na shida utasaidiwa. No. Kwenda sana kwenye misiba ya watu kuzika haina maana siku na wewe utapokufa watu watakuja kukuzika vile vile. Umenielewa eh? Kwenda sana kwenye harusi za watu eh? Kila harusi upo na sare unayo, haina maana kwenye harusi yako na wewe watakuja kama vile unavyoitika. Umenielewa eh? Kwa haya mambo watu wengi wanayachanganya eh? Wanachanganya mambo, sijui umenielewa eh? Kwamba unapofanya jambo hakikisha unafanya kutokana na moyo wako na mapenzi yako. Umenielewa eh? Na pindi inapobidi ujiposition katika nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako.
Usijitoe sana ukaexpect na watu watakuja kujitoa kama vile ulivyojitoa kwao. Umenielewa eh? Hii ndo dunia na mapicha picha yake ndo kama haya. Kwa kila unachokifanya katika maisha, fikiria kama unasaidia, saidia katika kiwango chako. Usisaidie sana ukiexpect kwamba yule mtu pengine atakupa return ambayo una expect. Usi expect vitu kutoka kwa mtu. Kitu ambacho hakipo katika hima yako usikitarajie katika ile level ambayo unaifikiria. Umeelewa? Kama unawapenda wazazi wako wapende, lakini usitarajie kwamba vile unavyowapenda na wao wakupende. Hapana, wazazi ni watu, marafiki ni watu, wana mioyo, wana maamuzi yao, wana mapenzi yao. So hii watu wengi inawachanganya sana, kwa sababu wana expect kwamba kile anachokitoa kirudi kama kilivyo. Haiko hivyo. Siku hizi roho nzuri sio sifa nzuri. Usijitoe kadri ya uwezo wako, fanya kila kitu katika ndani ya uwezo wako. Jua kujiposition. Pia mtu anapokuposition kwenye nafasi yako, kaa pale pale. Usitake mtu akuchukulie vile unavyoona kwamba hii hapa mimi ndo nastahili. Mtu atapokuweka kwamba wewe mzushi, kaa kwenye kizushi. Usimwaminishe mtu kwamba mimi nataka kukaa kwenye position gani. No. So wema hauozi. Haya ni maneno ya zamani. Siku hizi wema unaoza na watu wanasahau. Tenda wema nenda zako. Hiyo ndo kauli ambayo imebakia ya kibingwa. Fanya wema sijui nini, wema hazina. No, siku hizi hakuna hazina ya wema. Unamtendea mtu na kesho anakutendea mabaya, fresh tu, hajaga. So jua nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako, na ukiwekwa kwenye nafasi, tulia kwenye nafasi hiyo hiyo. Asante sana kwa kunisikiliza. Acha ujinga, jua nafasi yako katika jamii. I love you. Thank you.